Naam, katika masuala ya
Twiga, Wakenya wamehimizwa kuwalinda twiga ambao wametambuliwa kuwa spishi iliyo kwenye hatari ya kutokomea.
Haya yalijitokeza wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya twiga katika makao makuu ya huduma za wanyamapori KWS huko Lang'ata, Nairobi, huku wadau wakitoa wito wa hatua kuchukuliwa kuzuia uwindaji haramu.
Wakati wa hafla hiyo, mkurugenzi mkuu wa huduma ya wanyamapori humu nchini Daktari Erastus Kanga alitoa wito kwa kuwajumuisha vijana na ushirikiano thabiti ili kukabiliana na vitisho kama vile ujangili na kuharibiwa kwa mazingira.
Kenya ni nyumbani kwa zaidi ya twiga 36,000 na inasalia kuwa taifa la pekee barani Afrika linalohifadhi aina tatu tofauti za twiga.
Siku ya Twiga Duniani ilianzishwa kuadhimisha mnyama mrefu zaidi katika siku ndefu zaidi ambayo ni kesho tarehe 21 mwezi huu wa Juni.
Our work takes a special significance when we consider Kenya's unique position as the only country in Africa that hosts three distinct giraffe species, as already mentioned, the Maasai giraffe, the Rothschild giraffe, and reticulated giraffe.
The World Giraffe Day has become a rallying point for awareness, advocacy, and action. This day serves as a reminder that giraffe population are declining across their African range and that time is of essence.
And why today? This is a precursor day to tomorrow's global celebration of the giraffe as an animal. And I found that, yes, it is endangered. There are only 117,000 remaining in the wild.
Second time Merit Award recipient.